Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kumshuhudia Mungu jamani, muaminini Mungu jamani. Kuna wengi hapa wananijua mapito niliyopitia kuanzia 2018. Nimeteseka sana mimi, nimeteseka katika nyumba yangu, nimeteseka sana na wengine wakawa wamenikatia tamaa mpaka mjumbe ananijia ananiambia nipe namba za ndugu zako ili litakalotokea tujue jinsi ya kutoa taarifa. Lakini namshukuru Mungu amenipigania. Mimi nilikuwa nikikaa usiku, kuna sauti zinanijia usiku chumbani, zinanipigia kelele, nikilala zinanipigia kelele, nikienda jikoni zinanipigia kelele, nikiepua chakula zinanizunguka, nikiepua chai zinanizunguka. Shahidi yangu yuko wifi yangu pale, amekuja kwangu ana mwezi mmoja, ni shahidi na hizo sauti amezisikia, yuko pale.
Yuko wapi wifi? Simama tukuone. Ehe. Unasikia masauti. Njoo wifi, ehe. Endelea.
Namshukuru Mungu tangu nilipofika mahali hapa. Ni kulikuwa kuna watu walikuwa wanatwanga mahindi kwenye kifua, yani wanapokezana, yani unasikia tu wanapokezana, wanapokezana, yani unasikia tu sauti zinaamka ti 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 ti.
Jamani, mnacheka mnafikiri mazuri.
Yani nguvu zinanisha, nikienda hospitali naambiwa uzito umepungua, nikienda hospitali naambiwa damu hamna, chanzo cha ugonjwa hakionekani. Na sio kama hospitali ndogo, mimi natibiwa Raginisia pale, lakini tatizo na chanzo cha ugonjwa hakionekani. Namshukuru Mungu tangu nilipofika hapa, nilipoombewa siku ya kwanza tu, wale watu waliokuwa wanatwanga mahindi kwenye kifua changu wamekoma, wamenyamaza kimya. Zile sauti kwenye nyumba zimekoma na kunyamaza kimya. Namshukuru Mungu kwa kuniponya mimi na nyumba yangu, na katika jina la Yesu Kristo naendelea kumshuhudia Mungu. Nafikiri sasa nilikuja hapa nikakwambia na mjukuu wangu amezaliwa na miezi 9 sasa hivi, huu mwezi wa 9 hajakaa. Tangu siku ile ulivyoniambia kaandike jina lake, nikaleta hapa ukaniambia chana hilo karatasi tu hapo, tatizo lake limeisha. Namshukuru Mungu. Mwanangu alikuwa analalamika sana, namshukuru Mungu sasa hivi nimempigia simu akaniambia Messi ameanza kuchangamka, Messi ameanza kutupatupa miguu. Katika jina la Yesu Kristo namshukuru Mungu. Katika jina la Yesu Kristo. Nikampigia mwanangu simu nikamwambiaje, mnaendeleaje huko? Ananiambia Messi ameanza kuchangamka mama, amebadilika. Nikamwambia mwanangu, sasa siku zote mbona ulikuwa usemi? Mama, nilikuwa nimeona Mungu amenipa mtoto mpole. Nikimlaza tu hapo nikienda kazini narudi namkuta kimya. Nikienda shamba nikirudi namkuta kimya. Nikaona Mungu kanipa mwanangu mpole, kumbe alikuwa na changamoto. Mama, nashukuru mwanangu ameanza kuchangamka sasa hivi. Ameanza kutupatupa miguu. Asante Mungu. Namrudishia sifa zote na utukufu kwa kuniponya mimi na nyumba yangu. Nashukuru, nasema asante Mungu kwa kuniponya mimi na mwanangu na uzao wake.
Amen. Amen.
Asante Mungu kwa kuniponya mwanangu.
Amen. Amen.
Nimeteseka jamani, nimeteseka.
Amen.
Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Sina cha kukupa zaidi ya kushukuru na kusema asante Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Huu shuhuda ni mzito jamani, si ndio? Vitu vinapiga kelele vinalia huku na kule.
Shahidi huyu hapa.
Eh?
Nikawa natoka hapa, nilikuja hapa nikamwacha wifi nyumbani na rudi. Siku hiyo nimeombewa hapa na rudi, wifi ananiambiaje? Unasikia vile sauti za watu wako zinalia huko? Ni kama yani nimefika tu pale nyumbani hivi. Nimekaa tu kwenye kizingiti. Yaani baada ya kuombewa hapa, nimefika nyumbani nimekaa pale kwenye kizingiti hivi nikasikia sauti zinapiga kona huko zinaondoka. Huyu hapa ananiambiaje? Umesikia zile sauti za watu wako? Nikamwambia hizo sio sauti za watu wangu. Wanarudi kwao kwa jina la Yesu, wakome na kunyamaza.
Haleluya. Haleluya. Yaani Mungu nataka anamtendea miujiza mama ili tuje tusikie ushuhuda wake, maana anajua kushuhudia. Sio nini mtu amekutendea muujiza, miujiza mikubwa kuiongea huwezi. Yaani huyu mama anajua kwa nini kushuhudia. Kwa hiyo hayo makelele mara yanatoka kwenye macho, kwenye masikio.
Mara kwenye kiani, mara kichwani, mara kwenye masikio, mara kwenye kichwa, mara jamani, muaminini Mungu jamani.
Eh? Mama unaondoka unaenda wapi? Mama mwenye kijani. Muamini Mungu. Mungu yupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda ulishakwenda kwenye maombi sehemu yote kuombewa.
Nimeombewa mpaka nimetoka, nani asiyejua hapa? Wote wanajua kwamba nimeombewa, mpaka wao watesi walikuwa wananijia kwenye ndoto wananiambia na utaombewa sana. Na tutakuadabisha. Unatamkiwa maneno kibao. Nimetamkiwa mengi jamani, nimeteseka. Namshukuru Mungu kwa kuniponya. Sina cha kushukuru.
Umeenda kila sehemu.
Nimeenda, ila namshukuru Mungu kwa sababu walikuwa wananiambia utaombewa na watumishi wengi sana.
Ila hospitali.
Hawakuniambia utaenda kwa waganga, na mimi nikasema japo kwa kuwa mmesema nitaombewa, nashukuru na mimi nitaendelea kuombewa na
Tinga limekuja, tinga tinga.
Kwa jina la Yesu tunaamini kila aliyekanyaga mahali hapa, kwa jina la Yesu tuamini anapona na anakuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Ni kwa haya anayosema ni kweli.
Ni kweli, ni kweli.
Eh? Na wewe umeshawahi kusikia hizo sauti? Kwa hiyo zinasikia kabisa, mtu kila mmoja anasikia.
Mara mtu anapiga hodi, mara mkaka anakuja anaita dada usiku, humuoni.
Lakini humuoni. Unaona hivyo vitu jamani? Maana yeye alivyokuwa anaongea unaweza kufikia anachekesha, lakini it's a serious matter. Ha? Unasikia mara mtu anapiga mahodi.
Mara ya kwanza alikuja anaita mama, mama. Siku nyingine akaja anaita dada usiku.
Kwa hiyo saa zingine tunaongea kwenye ukuta, kwenye nini. Huyu anasema mara kwenye kifua.
Na huyo alisikia siku hiyo mimi niko huku naombewa, mimi nafika pale nakaa kwenye kizingiti tu nawasikia wanakatisha kwenye kona wanaongea. Ndio huyo ananiambia unasikia mavitu yako yameanza tangu saa hii yamenisumbua sana. Nikamwambia sio ya kwangu, yanaondoka kwa jina la Yesu. Akasema yamenisumbua tangu zote hapa. Yananisumbua tu. Nikamwambia sasa nao wanaondoka wanarudi kwao kwa jina la Yesu.
Amen.
Nilipotoka tu pale wakaanza kumsumbua. Nilivyorudi tu kukanyaga pale nilipopata upako hapa wakaondoka. Nikawasikia wanakata tena.
Haleluya. Naona mvua imenyesha, inaanza kunyesha, nataka sasa niombee udongo. Haleluya. Wangapi wanaamini hapa kuna upako katika jina la Yesu? Mmesikia shuhuda zote hizi, si ndio jamani? Imani zenu zimejengwa jamani. Muujiza unaofuata ni wa kwako katika jina la Yesu. So ungesema amen iliyo hai. Muujiza unaofuata ni wa kwako katika jina la Yesu. Nasema muujiza unao